Vijana wanasema mwendo mdundo, tunakwenda mwendo mzuri tu na sasa hivi tuko katika matayarisho haya ya daftari kama ulivyosema, ni limeanzia Pemba kule. Kwa hiyo ni matayarisho ya uchaguzi mkuu. Kwa hivyo huo ndio mwendo wetu na tunakwenda vizuri.
Tujigeukie huko huko kwenye daftari. Daftari ndio limeanza kule Micheweni, na kwa taarifa za ambazo nimezipata kupitia Tume ya Uchaguzi ni kwamba litamalizika kesho kule kisiwani Pemba. Sasa ni kwa asilimia tunaweza tukasema 80 ama 90 kwa hatua ambayo imebaki kutoka leo mpaka kesho. Unaweza kutuambiaje kwa upande wa
Niseme kwamba ACT Wazalendo si watu wa kulalamika lalamika tu, lakini ni tuna vision kwamba kwanza tulitoa claims mbalimbali kuhusu suala la daftari, kwamba tumeona kwa sababu ya experience, uzoefu, ni kwamba tulikutana na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar na kabla ya daftari kuanza tuliona kwamba kutakuwa na tatizo, tuliprofess hili jambo na kwa kweli limetokea. Tatizo lilopo kubwa ni kwamba shuruti ya kuandikishwa kuwa mpiga kura ni kwamba lazima uwe na Zan ID. Sasa kitambulisho hichi cha Mzanzibari ni kwamba imekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu kwanza ni ile tafsiri yake inavyotafsiriwa kwamba ina shughuli moja tu ya kwamba wewe unapotaka kitambulisho kile, sasa unaonekana kwamba unataka kwa ajili ya kura. Hapana, kitambulisho hichi kinajulikana kwamba kina kazi nyingi, kwamba wewe huwezi kuuza shamba yako, huwezi kufanya biashara yote, huwezi kupata mambo yote mahitaji ambayo ya kiserikali, kwamba ikiwa huna kitambulisho cha Mzanzibari. Sasa jambo kubwa ambalo ni tatizo ni kwamba vijana wengi wanakosa vitambulisho hivi wanapokwenda kwa masheha, wanakosa zile barua katika ile process yenyewe ya kupata kile kitambulisho. Hilo ni moja. Tunajua kwamba watu Zan ID walipita katika vituo mbalimbali shehia, wakawapiga watu picha, lakini ilichukua muda mrefu sana vitambulisho hivi kupatikana. Sasa vimekuja kutolewa dakika za mwisho ambapo daftari nataka kuanza. Sasa kumetokea matatizo mengi kwamba wengine picha zimechanganyika, na tume experience cases kama kule Pemba tukaona kwamba kuna mtu ambaye yeye ni mwanamume kabisa, lakini na jina lake lipo pale katika kitambulisho, lakini sura ni ya kike. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizi, lakini pia utolewaji wenyewe wa vitambulisho umekuwa uliwekwa katika mawilaya baada ya kupita katika zile shehia ambazo mikusanyiko ingekuwa ni midogo. Sasa kulikuwa na misongamano mikubwa. Kwa hiyo watu wanasubiri kwa muda mrefu vitambulisho, hawapati vitambulisho, wanakwenda na kurudi, wanasafiri masafa marefu. Kwa mfano kama Micheweni kule iliwekwa katika ofisi moja tu ya wilaya pale ya Micheweni, watu wanatoka mbali huko Makangale wanakuja pale, wakifika wanaambiwa kwamba kitambulisho hichi hakionekani. Kwa hiyo hilo ni moja katika tatizo. Lakini baada ya hapo kwamba pamoja na matatizo hayo yote mengi, hao ambao wamepata hivyo vitambulisho wanapokuja sasa katika daftari kujiandikisha kama wapiga kura, wakifika pale unaweza kukuta kitambulisho inaambiwa mashine haisomi. Kwa hiyo kuna magrupu ya watu wengi ambao wamepata shida na wengine wameamua kuacha kabisa, kwa sababu kuna watu ambao unajua watu ni tofauti. Mtu anakuja siku ya kwanza, siku ya pili anaambiwa kitambulisho hakisomi, kwa hivyo basi anaondoka. Kwa hiyo kulikuwa na usumbufu kwa kweli, na kuna watu ambao wamebaki na risiti zile, kwa sababu unapopigwa picha katika process ya kupata kitambulisho, kwanza unapewa risiti, alafu baadaye ndio mnaitwa mnakuja kuchukua vitambulisho. Kwa hiyo upatikanaji sasa wa vitambulisho ni unakuwa ni mgumu. Kwa hivyo kutokana na misongamano kama hiyo, sasa watu wengi wamebakia na risiti na uandikishaji unafanywa kwa kitambulisho, sio risiti. Sasa kuna makundi ya watu, maelfu ya watu kule Pemba katika mikoa yote miwili na wilaya zote nne za Pemba, ambapo wamebaki maelfu ya watu wamebaki na risiti za vitambulisho, lakini bado hawajapata kupiga kura, kuandikishwa kwa wapiga kura kwa sababu tu ya uzembe wa ofisi hii ya matukio ya kijamii, kusajili matukio ya kijamii.
ya
Kwa hiyo hiyo ndio moja katika changamoto kubwa ambayo tunayo katika zoezi zima hili la utoaji wa vitambulisho.
Msikilizaji, ni saa 6 na dakika 24 kwa saa za Afrika Mashariki. Kama ndio kwanza umeungana nasi, hii ni Chuchu FM, kipindi ni Jukwaa la Viongozi. Leo tumemwalika hapa Bwana Mheni Said Rashid, yeye ni afisa kampeni na uchaguzi ACT Wazalendo, ndiye ambaye tunabadilishana naye mawazo hapa. Ukiachia changamoto hiyo, lakini wale ambao wamepata nafasi, lakini kwa ujumla wake mambo yamekwendaje kidogo?
Wale ambao wamepata vitambulisho wanakwenda katika vituo, lakini pia unakuta wakati mwingine kama ninavyosema kwamba unajua katika zoezi zima hili goodwill ni kitu muhimu sana, yani kuwa na nia njema. Lakini unaweza ukafika sasa pamoja na kupata mazonge yote hayo ya kupata kitambulisho, alafu unakuja katika kituo cha kuandikishwa, ukifika pale unaweza ukakuta ukaambiwa vile vile na mashine nayo ina matatizo. Kwa hivyo kuna watu wengine na wengi ambao pia walipata matatizo kama hayo, lakini kwa sababu tu ya kwamba kila mtu kule Pemba na hapa Zanzibar wanajua umuhimu wa haki ya kidemokrasia, kwa hivyo watu wanang'ang'ana na kuona kwamba ni lazima wapate haki yao. Kwa hivyo bado liko tatizo, lakini kwa kweli kwa kiasi fulani watu wamekwenda kujiandikisha, lakini si kwa kile kiwango ambacho kinategemewa, kwa sababu hata 1% basi ni kubwa kwa watu kukosa kuandikishwa kwa sababu ya sababu za kizembe.
Kwa nafasi yenu kama chama pengine
Awali kwamba tulionana na tume ya uchaguzi mwanzo ku alert, sasa ni kwenda kuwathibitishia sasa, kwa sababu sasa tuna watu wengi, maelfu ya watu wengi ambapo unaweza ukakuta pengine kuna 5,000 au 6,000 katika wilaya moja watu hawajaandikishwa, wana risiti.
kabla
Na tukasema, tuliwaambia kwamba tatizo hili la utolewaji wa Zana ID unaweza ukaathiri uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hivyo sasa ni kwenda kuwathibitishia tume ya uchaguzi na waone kwa namna gani wataweza kuwasaidia maelfu ya Wazanzibari ambao watakuwa wamekosa haki yao kwa sababu ya kutokuwajibika kwa ofisi ya usajili wa matukio ya kijamii.
Tume unasema sisi haya sio jukumu letu, sisi ukija wewe na kitambulisho chako sisi tutakuandikisha. Na kwa taarifa ya tume ni kwamba mambo yamekwenda vizuri kwa upande wao, lakini kama changamoto ilikuwa kwenye vitambulisho. Sasa hapa inakuwa
Katika maelezo yetu na tume ya uchaguzi tulitanguliza kulisema hilo kwa sababu ule tuliosema kwamba tuna uzoefu. Tume ya uchaguzi kabla ya hii ya Zanzibar tulipo mwaka 2009 2010 tulikwenda na tatizo kama hili, tukawaambia kwamba lilitokea hili, watu wengi hawajapata vitambulisho, wakataka kuanza kuandikisha daftari. Tukawaeleza kwamba tusubiri zoezi kwanza la kupata vitambulisho ili ndio uandikishaji wa daftari uanze. Wakawa hawakutusikia, kwa hivyo wakaanzisha uandikishaji wa daftari. Mwisho watu wakadai haki zao kwa namna wanaojua. Kilichotokea ni nini? Ni kwamba watu wakadai haki yao, wakalisimamisha daftari kwa njia wanazojua. Baadaye watu wakapewa vitambulisho vya Zanzibari, daftari likaendelea. Sasa hili tuliwaambia tume ya uchaguzi kwamba huwezi kutenganisha suala la vitambulisho vya Zanzibari na uandikishaji. Na tuliwaeleza kwamba wenzenu walisema hivi hivi kwamba uandikishaji wa Zana ID unahusu ofisi nyingine na uandikishaji wa wapiga kura ni ofisi nyingine, lakini ofisi hizi zinaingiliana. Huwezi ukafanya hili la pili kabla hujafanya lile la kwanza. Kwa hiyo lazima kuwe na mawasiliano mazuri. Na ukitaka kujua hili, angalia uandikishaji wa wapiga kura haukuanza mjini Magharibi, lakini alafu ndio baadaye ikaanza kutolewa vitambulisho kule Micheweni. Walianza kutoa vitambulisho Micheweni kwanza, alafu sasa ndio maana uandikishaji ukaja Micheweni, kwamba ala, kumbe ofisi hizi zinaingiliana katika utendaji wake, na walikubali hilo kwamba ndio maana uandikishaji ukaanza kule baada ya vitambulisho kutolewa. Lakini suala la mahakama ni suala la raia wenyewe ambao watakuwa wamenyimwa haki hiyo. Kwa hivyo na raia wametawanyika katika nchi hii. Sasa tusubiri tuangalie baada ya zoezi hili watu wangapi wamekosa haki yao, na wakiamua wanaweza kufanya petition na wakaenda mahakamani. Ni suala la haki yao hiyo.
na halikuwa kama ni swala la chama.
Tunachosema kwamba chama kina wanachama, lakini wanachama wakitaka kuongozwa katika jambo lao lolote lile wanaweza kwenda kwenye chama chao kikaongoza, lakini kwa kweli ni haki ya raia wenyewe.
Nini pengine
Siri ni jambo la haki za raia. Nikizungumza kwamba katika mazungumzo yetu ya tume na uchaguzi ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar, walisema kwamba kwa namna yote ile hawatomnyima Mzanzibari haki yake ya kuandikishwa, na wakatamka kwamba hata kurejea uandikishaji wanaweza karejea kwa sababu hiyo. Na kwa kweli wanapaswa kurejea kutokana na kwamba kuna watu wengi ambao watakosa kuandikishwa kwa sababu ya vitambulisho Zanzibari wakiwa tayari wana sifa, kwa sababu wanapofika mtu kwamba ana risiti ya kitambulisho cha Zanzibari, maana yake ni kwamba aliqualify huyu kuandikishwa kuwa kama ni Mzanzibari, na kutokana na hivyo basi anaweza ana haki pia ya kuwa mpiga kura wa Zanzibar. Kwa hiyo kulikosesha haki kundi kubwa kama hili kwa kweli inakuwa si haki. Na mara nyingi unaweza ukasema katika process ya uchaguzi watu huwa wanasahau kusema kwamba uchaguzi huu ni huru na haki kwa kuangalia zile process tu za mbele, lakini chaguzi process unaanza katika hata matayarisho pamoja na registration ya voters. Kwa hiyo hapa tukiwaacha hawa halafu tena baadaye kuja ukasema uchaguzi ni huru na haki, itakuwa ni vichekesho vikubwa. Suala sisi hatuna mawazo ya kuvunjika moyo. Tunajitahidi kwamba tuhakikishe kwamba Wazanzibari wanapata haki yao. Sisi hatuvunjiki moyo kuhusu swala hili.
Nikupe dakika moja kabla hatujawaruhusu wasikilizaji wetu nao kutupigia simu kama kuna kitu ambacho pengine unahisi muhimu sana kuja kuuliza.
Jambo muhimu ni kwamba kesho suala la uandikishaji wapiga kura linamaliza katika kisiwa cha Pemba na sasa tunaelekea Zanzibar, Unguja. Na hapa Unguja litaanza kaskazini, mkoa wa kaskazini. Sasa naomba tu niseme kwa ufupi, ingawa tume ya uchaguzi wametoa ratiba, lakini kwa nafasi yetu kama chama cha siasa, basi naomba niseme kwa ufupi tu kwamba daftari kwa mkoa wa kaskazini litaanza tarehe 9 mwezi wa pili mpaka tarehe 18 mwezi wa pili. Lakini kwa mjini, wilaya ya mjini magharibi tarehe 14 mwezi wa pili hadi tarehe 18 mwezi wa pili, na wilaya magharibi B tarehe 19 mwezi wa pili hadi tarehe 23 mwezi wa pili, na wilaya kusini na wilaya kati tarehe 24 mwezi wa pili mpaka tarehe 28 mwezi wa pili, na litamalizia kwa wilaya ya mjini ambayo itaanza tarehe 29 mwezi wa pili hadi tarehe 4 mwezi wa tatu. Mimi naomba Wazanzibari wote hasa wana ACT Wazalendo wazingatie ratiba hii na wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga.